Ndugu wananchi, kwa masikitiko makubwa nawajulisha kuwa leo tarehe 17 Machi mwaka huu 2021, majira ya saa 12 jioni tumempoteza kiongozi wetu shupavu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
KB KB Classic on the beat.
Naam, mpendwa mfuatiliaji na mtazamaji wa Amare Media, karibu tuiangazie historia ya hayati Rais John Joseph Pombe Magufuli aliyekutwa na umauti siku ya tarehe 17 ya mwezi wa tatu mwaka 2021 pale Mzena Hospitali huko jijini Dar es Salaam. Taarifa iliyotolewa na makamu wa rais Mama Samia Suluhu Hassan siku hiyo kupitia channel ya TBC ilieleza kuwa Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli alifariki dunia kwa maradhi ya moyo yaliyokuwa yakimsumbua yapata miaka 10 hivi sasa. Hivyo katika historia ya Rais Magufuli hii leo tutazungumzia juu ya elimu yake, kuzaliwa kwake, tutazungumzia siasa mpaka umauti wake. Historia ya Rais John Pombe Magufuli inaanza kwa kuzaliwa kwake Oktoba 29 mwaka 1959 katika wilaya ya Chato ambayo ni mojawapo ya wilaya tano za mkoa mpya wa Geita uliopo kaskazini magharibi mwa Tanzania. Wilaya ya Chato ilikuwa sehemu ya wilaya ya Biharamulo mkoani Kagera na ni mwaka 2012 tu ndipo ilipohamishiwa mkoa wa Geita. Kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2012, Chato ina jumla ya wakazi 365,127, huku wengi wao wakiwa na asili ya kabila la Wasukuma. Magufuli alipata elimu ya msingi katika shule ya Chato na masomo ya sekondari ya awali katika seminari ya Katoke Biharamulo. Alimalizia kidato cha nne katika shule ya sekondari Lake mkoani Mwanza. Kidato cha sita alimaliza katika shule ya Mkwawa huko mkoani Iringa. Wasifu wa hayati Dr. Magufuli unaonyesha kwamba alipata cheti cha stashahada ya ualimu katika chuo cha elimu Mkwawa mnamo mwaka 1982 alikojikita zaidi katika masomo ya hisabati na kemia. Kati ya mwaka 1985 hadi mwaka 1988 Magufuli alijiunga na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa ajili ya masomo ya shahada ya kwanza ya ualimu ambayo kwa sasa wanaita bachelor degree, na hapo alijikita katika kemia na hisabati. Wakati huo wa ujenzi, wakati waziri huyo wa ujenzi alijipatia shahada yake ya uzamili kwenye kemia kupitia vyuo vikuu vya Dar es Salaam na Salford cha Uingereza kati ya mwaka 1991 mpaka 1994. Wakati akiwa waziri katika kipindi cha mwaka 2006 hadi 2009, Magufuli alijiunga na University of Dar es Salaam UDSM alikosomea shahada ya uzamivu katika kemia, yani Doctor of Philosophy, yani Doctor of Philosophy au wengi hupenda kuita PhD. Magufuli aliingia katika baraza la mawaziri kwa mara ya kwanza mwaka 1995 wakati alipoteuliwa na Rais Benjamin William Mkapa, hayati Benjamin William Mkapa kuwa naibu waziri wa ujenzi, na hajawahi kukaa nje ya baraza hilo tangu wakati huo. Amewahi kuwa waziri katika wizara tofauti kama vile Wizara ya Ujenzi, Wizara ya Maendeleo ya Mifugo na Uvuvi na Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi. Mwanasiasa huyu ni mwanataaluma mbobezi akiwa tayari ni mwanachama wa vyama vya kitaaluma kumradhi, kama chama cha wakemia wa Tanzania na kile cha wataalamu wa hisabati Tanzania. John Joseph Pombe Magufuli Ana mahaba na somo la hisabati, ni kwamba amesoma hisabati kama somo, lakini amekuwa akipenda masuala ya namba, na moja ya alama yake kubwa katika utendaji ni uwezo wake mkubwa wa kukumbuka takwimu mbalimbali kuhusu masuala anayofanyia kazi hapa alivyokuwa akifanya kazi hapa nchini. Naam, Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli amewahi pia kupita katika Jeshi la Wananchi wa Tanzania, kitengo cha Jeshi la Kujenga Taifa, yaani kule Makutupora 842 kikosi cha jeshi. Lakini pia amewahi kupita pale Makuyuni. Tunaona kwamba kwa muda wa mwaka mmoja kuanzia mwaka 1983 hadi mwaka 1984 alikuwa ni mmoja wa watu waliojiunga na National Service, yani mujibu wa sheria. Kwa wakati huo ilikuwa ni mwaka mmoja tofauti na hivi sasa. Lakini mwaka 1995 Rais Dr. John Pombe Magufuli ndiye aliingia rasmi katika siasa kwa kugombea katika jimbo la Chato na kuweza kupata aliweza kupata ubunge wa jimbo hilo. Lakini tunaona kwa miaka mitatu mfululizo aliweza kugombea ubunge na kuweza kushinda katika jimbo hilo mpaka ilipofika mwaka 2015 alipoamua kujiunga na swala la kudai urais wa nchi hii, na hivyo alivyofanikiwa, na ndio akawa rais wa awamu ya tano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Amehudumu katika baraza la mawaziri mara kadhaa kutoka mwaka 1995, mwaka 2000, 2005, 2010. Amehudumu akionekana kuwa kiongozi bora kabisa. Lakini kama msomi, Dr. John Pombe Magufuli ameandika machapisho mbalimbali yakiwemo A New Rate Equation for Solid State Decomposition and its Application to the Decomposition of Calcium Carbon Trioxide. Lakini pia ameandika The Control and Management of Heat as Challenge and Opportunity to Engineers Funding. Lakini pia ameandika Funding for the East African Community Road Network Project na The Potential of Anacardic Acid Self-Assembled Monolayer from Cashew Nut Shell Liquid as Corrosion Protection Coating. Hiyo ni mwaka 2009. Hivyo tunamuona kwamba ni rais aliyekuwa mbobezi pia katika taaluma mbalimbali. Lakini Rais John Joseph Pombe Magufuli alikuwa na mke, ameacha mke mjane, Mama Janet Magufuli, ambaye pia ni mwalimu wa shule ya msingi Mbuyuni, shule aliyokuwa akifundisha Mama Salma Kikwete, mke wa Rais Jakaya Mrisho Kikwete. Naam, tutazame kwa jicho la tatu zaidi. Rais John Joseph Pombe Magufuli alikuwa kipenzi cha watu. Hii inajionyesha kwa huu muda mfupi ambao tumepata taarifa juu ya kifo chake. Watanzania wengi walikuwa na imani naye kubwa kwa mambo mengi aliyoyafanya kwa kipindi cha muda wa miaka 5, ambayo miaka hiyo ameonyesha kuipenda nchi yake. Alikuwa mzalendo wa nchi yake. Amefanya kila aliloliweza kuhakikisha Tanzania inapiga hatua katika uchumi wa kati. Kuondoka kwa Rais Magufuli katika wakati huu kunaiacha Tanzania katika simanzi nzito na maswali mengi ya kujiuliza. Je, kutakuwa na mtu ambaye atafanana na Rais John Joseph Pombe Magufuli? Hilo ndio swali ambalo linaulizwa katika vichwa vya watu wengi, kwamba kuna mtu atayaishi yale ambayo Magufuli aliweza kuyafanya katika wakati wa uhai wake akiwa rais wa tano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tuendelee kumwomba Mungu kwa ajili ya nchi yetu, lakini pia tuweze kusema tunamtakia kila la heri rais mpya aliyeapishwa hapo jana, Samia Suluhu Hassan mheshimiwa, ili aweze kutembea katika yale ambayo tuliona yanafaa. Tunaombwa sana kama Watanzania kushikamana katika wakati huu, na pia katika wakati huu pia tuweze kukumbuka yapo mema aliyoyafanya Rais Magufuli, hivyo tuyaenzi Na tuyaishi kwa siku zote za maisha yetu kwa ajili ya ustawi wa taifa hili la Tanzania. Hivyo Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Asante. Hii ni Amare TV.